A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Habibina sanadina wa shafi'ina wa maulana Muhammad sallallahu ala alihi wa ashabihi wa sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Napenda kukukaribisha katika chaneli ya Dimmo TV, chaneli ambayo inakuletea madarasa yanayohusiana na masuala ya tiba zetu za asili. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kuweza kushiriki katika chaneli yetu hii, basi nakusihi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Katika video leo nitakufunza na kukuelekeza namna gani ambavyo unavyoweza kuyatengeneza mafuta ya zaituni kwa ajili ya kujiondoshea maradhi katika mwili. Ni namna gani ambavyo unavyoweza kuyatengeneza haya mafuta ya zaituni ukayatumia katika swala zima la kuweza kuondosha matatizo ya mashetani katika mwili, ila kwa kutumia dua. Haya mafuta haya kuna dua au kuna kisomo ambacho utakachokifanya katika haya mafuta, na baada ya hapo, baada ya kufanya, utampatia yule mgonjwa ambaye unaihisi ana madhara au ana mwathiriko wa tatizo la jini, awe jini wa namna yote ile, kwa sababu makundi ya majini yako mengi sana. Kuna majini mahaba, kuna kundi la majini subiani, kuna kundi la afriti. Kwa makundi ya majini yako makundi ya namna mbalimbali mbali. Sasa hutegemea kwamba ni jini wa namna gani ambaye amekuvaa au amekuvagaa katika mwili na anakuletea maradhi katika maisha yako. Sasa mafuta zaituni ni miongoni kati ya mafuta ambayo yanafahamika sana duniani na umaarufu wake umetokana kwa sababu ya kutatua matatizo ya namna mbalimbali mbali. Na vitabu vyetu vya dini vimeweza kuchambua na kuelezea kwa kina habari ya mafuta ya zaituni, na tunashauriwa pia ni mazuri kwa kutumia hata katika swala zima la kupikia kwenye chakula, hayana madhara. Kama unataka kuungia kwenye mboga, unataka kupikia kwenye ubwabwa, unataka kukaangia chapati au mandazi, ni mazuri sana. Kwa hiyo tupende napo kutuyatumia mara kwa mara katika swala la ulaji, ili tuweze kuimarisha afya zetu ambazo zimeingiliwa na migongano ya maradhi ya kishetani. Sasa bila kuchelewesha muda, nitakufunza na kukuelekeza hii njia ambayo ni njia nyepesi tu kwa kutumia mafuta ya zaituni ili uweze kujitibia tatizo la jini yoyote yule ambaye uliokuwa naye, awe jini mahaba au jini yoyote ambaye ana madhara, bimaana awe ni jini ambaye ametokana na chawi. Kitu cha kwanza utatafuta mafuta yako ya zaituni. Hivi ni vipasel vidogo tu ambavyo huwa hata hivyo nimeyapunguza, huwa yanajaa mpaka hapa, na huwa nikiyafanyia ruqya, na baada ya hapo naweka dukani kwangu kwa ajili ya kufanya biashara. Kwa hiyo ipo zaituni ya chupa kubwa, lita 1, lita 4, lita 5, hutegemea na uwezo wako. Kwa hiyo hata ukipata kichupa kama cha namna hii kitakufaa kichupa chako kimoja. Kwa hiyo ukishakipata hichi kichupa, utakachokifanya sasa, hii njia ni kwa ajili ya kutumia kisomo cha dua. Utakachokifanya utatawadha, bimaana utapata udhu. Ukishamaliza kupata udhu, utakaa sehemu ambapo kuna utulivu, pasiwe na makelele, pasiwe na miziki miziki, migoma migoma. Utakaa sehemu ambapo unapoona kwamba panastahili kufanyia hii ibada yako. Baada ya hapo utafungua haya mafuta yako, utayafungua kwa namna hii. Ukishayafungua sasa, utayasogeza karibu na kinywa kama hivi ninavyofanya, utasogeza karibu na kinywa hivi. Baada ya kuwa umeshasogeza karibu na kinywa, bimaana umeyashikilia yale mafuta yako ukiwa na udhu, utaanza kuyasomea haya mafuta yako. Jambo la kwanza utafanya istighfari kwa uchache, istighfari 100, bimaana utamuomba msamaha Mwenyezi Mungu, astaghfirullah, astaghfirullah kwa uchache mara 100. Baada ya hapo utafanya tahlili kwa uchache wa mara 100, bimaana tahlili la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah mara 100. Baada ya hapo utamswalia Mtume kwa swala ya aina yoyote ile, bimaana Allahumma salli ala Muhammadi ya Rabbi salli alayhi wasallam.
Basi utasoma kwa uchache mara 100. Baada ya kusoma, utakachokifanya sasa utafatiza na kusoma Surat Yasini. Surat Yasini hizi zisipungue kiasi cha idadi ya 7. Utakachokifanya sasa, utasoma Surat Yasini kiasi cha idadi ya 7, zisipungue idadi ya 7. Utasoma bimana Surat Yasini mara 7 ukiyasomea haya mafuta yako. Baada ya kuwasomea mafuta yako, utasoma na Ayatul Kursi. Utasoma sasa na Ayatul Kursi. Ayatul Kursi utasoma kwa idadi ya mara 45. Ayatul Kursi utasomea haya mafuta mara idadi ya 45. Baada ya hapo utakachokifanya utasoma Surati Nasi zisipungue, Surati Nasi zisipungue 21. Utasoma Surati Al-Falaqi 21. Utasoma Surati Al-Ikhlasi 21. Bimaana sasa utasoma Surati Nasi 21, utasoma Surati Al-Falaqi 21, utasoma na Surati Al-Ikhlas bimaana Qul huwallahu utaisoma nayo mara 21. Baada ya kusoma hizi sura, baada ya kuzisoma, utakachokifanya sasa, baada ya kumaliza usomaji wa dua katika mafuta haya ya zaituni, kuna dawa ambazo ndanimo utaziweka hizo dawa. Dawa ya kwanza kabisa ambayo wewe unatakiwa uiweke humu ni dawa moja ambayo inaitwa muingajini au muungajini. Dawa ya kwanza utakayoiweka humu inaitwa muungajini au muingajini. Hii ni dawa maarufu na inafahamika katika maduka ya dawa za asili, hususan katika miji ya pwani kama Dar es Salaam, unaipata kirahisi sana hii dawa. Hiyo ni dawa ya kwanza kabisa ambayo unatakiwa iweke katika haya mafuta uliokuwa umeyasomea. Baada ya kuweka hiyo dawa, kitu kitakachofuatia, tafuta dawa ambayo inaitwa halititi. Utatafuta na dawa ambayo inaitwa halititi, utaiweka ndani ya haya mafuta. Baada ya kuweka dawa ya halititi, utakachokifanya kingine, utatafuta dawa inaitwa Kaful Mait. Hizi ni dawa tatu. Utaweka na Kaful Mait. Dawa Kaful Mait nayo utaisaga, kisha utaiweka katika haya mafuta. Hizi ni dawa tatu muhimu ambazo utazoziweka katika haya mafuta zaituni baada ya kuwa umeshasomea hii dua kwa utaratibu wake. Au vile vile unaweza ukachanganya kabisa, maana ukachukua hizi dawa zako ukachanganya kabisa moja kwa moja, ukatikisa vizuri, kisha ukaanza kufanya sasa utaratibu wa kusomea ikiwa dawa zipo humo. Nalo sio baya, umeelewana? Nalo sio baya katika hiyo. Sasa matumizi yake ya haya mafuta, utakuwa ukitumia kupaka, utakuwa ukitumia kupaka asubuhi, mchana na jioni, asubuhi, mchana na jioni, kwa muda kuanzia wa wiki 2, wiki 3 mpaka mwezi, kulingana na hali na maendeleo ya kiafya utakapokuwa ukijisikia. Kwa hiyo ndivyo matumizi yake, unatumia kupaka katika mwili kwa ajili ya kuondosha matatizo. Na pindi utakapokuwa ukipaka, basi usisahau manuizi, usisahau maelekezi ya hichi ambacho unachokifanya, kwamba dawa hii ifanye jambo gani na ifanye kitu gani, ili iweze kukusaidia katika kuondoshea maradhi ya mashetani, maradhi ya kichawi na maradhi ya majini katika mwili wako. Usisahau kuacha komenti yako, kwani ni jambo muhimu sana kwetu sie, ndilo litakalotupa mwangaza na maono katika kuendesha chaneli yetu hii ya Dimmo TV. Kama unahitajia visomo vya dua, tiba na dawa za mitishamba, basi waweza kufika dukani kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam ukajipatia mahitaji yako yote ambayo wewe unayoyahitaji. Anayekuletea darasa hizi si mwingine ni mie wako Maalim Kombo. Wabillahi tawfiqi wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.